Wa serikali, muziki ni taka mbaya kabisa ambazo hazistahili kwenye jamii ya watu. Una mpango wa kuachana nao?
Tukisema ni taka ambazo hazistahili mbele za watu, ukiangalia kwa asilimia kubwa sana kitu ambacho kinatangaza taifa letu ni mziki. Si unaelewa nikikwambia hivyo? Tunaona wakina Diamond waliofanya mashow makubwa sana nje ya nchi, anatambulika kama ni mwanamuziki katoka Tanzania, si umeelewa? Kwa hiyo mimi kwa hilo mkisema ni taka mbaya kwa jamii, mimi nitaona sio sawa, yani sio kauli nzuri.
Una message gani sasa kutokana na hilo kwa serikali kupitia NEMC?
Kwanza hili swali linatuumiza sana sisi wanamuziki. Afu ukiangalia pia hii ni kazi yetu na sisi. Yaani ni kama mtu kaenda kakaa ofisini anawajibika, yani kakaa ndani anawajibika, na sisi muziki ni kazi yetu, ndio ambayo inatuweka mjini, ambayo inatufanya tunalipa kodi. Sasa mwisho wa siku mkizuia mkisema tusipige muziki, na maana tukaibe sasa. Kwa sababu hapo sasa mtaongeza vijana wezi mitaani. Mimi bado kijana mdogo sana, si umeelewa? Kwa hiyo ukisema eti tusipige muziki nikafanya kazi gani sasa? Niende nikakabe, na mama mnaongeza uhalifu mtaani. Kwa hiyo kwa hili jambo halijakaa sawa, yani kiukweli wanatuumiza sana. Yani haliko sawa kabisa.
Bwana mpenzi mtazamaji, hapa nipo na Joshua. Huyu ni mwimbaji mahiri kabisa wa bendi ya Twanga Pepeta, anajulikana zaidi kwa jina la Piano, na aliko naye hapa napiga naye story kufahamu zaidi mawili matatu.
Yeah.
Bwana Piano, ngoma yako mpya ya Shobo inafanya poa hivi sasa.
Ni kweli.
Unapoisikia ile ngoma unapata furaha ya namna gani?
Napata furaha kubwa kwa sababu kwanza mimi ndio kijana ambaye kwa sasa hivi naweza nikasema kwenye muziki wa dance nafanya vizuri kwa upande wa vijana. Mimi ndio nafanya vizuri. Kwa hiyo ninapoona nyimbo yangu inawekwa na nyimbo za wanamuziki ambao wamenitangulia na inakuwa inashinda, kwa hiyo ni jambo ambalo najisikia raha sana, najisikia faraja sana, na inanipa moyo kwamba nisikate tamaa, niendelee kupambana zaidi.
Pengine mpenzi mtazamaji mwingine ameshakusahau, labda alikuona kipindi kile ukiwa bado mdogo zaidi. Hebu mkumbushe ulipotokea.
Mimi nimetokea Mkubwa na Wanawe, kuna kundi lilikuwa linaitwa Salam TMK, ndio nimetokea kule, nimekuja Twanga Pepeta.
Unaweza kumkumbusha baadhi ya nyimbo ulizoimba na vipande vyako
Wapi sasa Mkubwa na Wanawe?
kule Mkubwa na Wanawe?
Aha, kuna nyimbo inaitwa inaitwaje ile nyimbo? Nilimba familia yetu mikosi, baba kapelekwa polisi, tatizo nyumba ya urithi, naumia. Hiyo inaitwa Nafsi, ndio ambayo niliimba kipindi nilipo Mkubwa na Wanawe kule.
Na sasa uko Twanga na pale unashindana na watu wazima wenye uzima wao. Aha, kuna changamoto yote unaipata ukiwa jukwani
Changamoto zipo nyingi sana. Changamoto katika maisha ni sehemu yoyote, changamoto hazikosekani, changamoto ni nyingi.
ambazo wanakusababishia wanamuziki wenzio? Ambazo wanakusababishia wanamuziki wenzio.
Ni kwamba ambazo wanasababisha wanamuziki wenzangu ni kwamba unajua kuna labda kuna nyimbo utakuta mtu kaimba sana, inatakiwa uimbe zaidi yake. Kwa hiyo hiyo huaga sioni kama ni changamoto sana, ila naona kama ni kitu ambacho kinanijenga, si umenielewa?
Kuhusu kulogana,
Hiyo mimi siamini.
uamini kama kuna kulogana?
Mimi siamini.
Hakuna mtu aliyokuwahi pale Twanga kidogo ukushtua dogo karibu?
Hamna, mimi siamini. Hapana.
Sasa Joshua, wakati unatoka kule TMK ulikuwa na wife Feti.
Mzazi mwenzangu.
Mmeachana.
Muda mrefu tunalea mtoto.
Kwa nini mliachana sasa?
Hamna, hayo mambo mengine ni nyuma ya pazia. So unajua tena kwenye mahusiano kuna mambo mengi.
Na pale Twanga watu wanasemaga yule mama ni mkali. Wewe unamuonaje?
Nani mama nani?
Asha Baraka
Unajua watu tu hawajamzoea mwenyekiti. Unajua mama jinsi alivyo, akiwa anaongea unaweza ukahisi kama anaongea kwa ukali, lakini ndo ongea yake. Kwa hamna, sio sauti mbaya.
ana sauti mbaya au?
Mimi nadhani sijui watu wanamchukuliaje, lakini jinsi anavyoongea, yani yeye ndo kazoea kuongea hivyo, kwa anavyoongea vile watu wanajua kwamba ni mkali, wala hana ukali. Alafu hakuna mama mwenye upendo kama Asha Baraka. Asha Baraka anaweza ukawa umekosea akakusema hapo hapo dakika moja tu, akakusema hapo hapo, akarudi sasa akakuleta kwamba ni mwanangu. Yaani akakusema hapo akakubembeleza tena. Kwa hiyo ukasahau kama nimetoka kusemwa hapo nyuma.
Vijana wengi wa rika lako wanakimbilia kwenye Bongo Flava au Singeli. Kwa nini wewe umekuja kwenye muziki huu ambao watu wengi wanauita wa kizee? Yaani vijana wengi wa rika lako wanauhesabu kama ni muziki wa kizee.
Mimi nadhani huu muziki wakisema wakizee wanakosea, kwa sababu vijana tupo. Alafu kusema kweli, yani ili uwe mwanamuziki, kuna msanii na mwanamuziki. Nikisema msanii ni wale watu ambao wanaungaunga tu studio, anaenda anapata kaneno kamoja na kaweka, anaenda kwenye maiki, ana producer ni rekodi, anaingia. Lakini huu muziki Unasimama masaa 6 jukwani unaimba live. Kwa hiyo wasanii ni wale wa studio wanao unganisha unganisha. Mwanamuziki ni yule anayeweza kuimba live. Kwa hiyo muziki yani wasifananishe na muziki mwingine yoyote. Umeelewa? Na ukijua kuimba live wewe ndio mwanamuziki ambaye utaenda dunia, yani dunia hii utaenda nchi yoyote na utafanya kazi kwa sababu unajua kuimba live. Lakini kuna watu wanaweza wakaenda nje ya nchi lakini wakashindwa kufanya kazi kwa sababu wao wametegemea, wamezoea studio mpaka waunge unge ndio wapate kitu.
Kimaslahi, maisha yako yakoje ndani ya Twanga Pepeta?
Maisha yangu mazuri kaka, ndio maana unaniona mpaka leo hii na nawili. Pesa ninazo. Mimi sitegemei show eti mpaka niitwe labda mwezi mmoja au miezi mitatu ndio tena nisubiri tena miezi au mwaka kesho. Sisi Twanga Pepeta tuna show kuanzia Jumanne mpaka Jumapili, siku ngapi? 6. Bendi gani ambayo ina show 6 kwa wiki? Sisi tunapumzika Jumatatu, na Jumatatu yetu tumefanya siku ya mazoezi. Kwa hiyo niko vizuri.
Wimbo wako umechukua tuzo eh?
Ulikosa.
Ulikosa na lakini uliingia
Uliingia. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua ni sio kitu cha kawaida, ndio nyimbo ya kwanza afu nimefanya kijana, yani ndio nyimbo ya kwanza ndani ya bendi. Afu imefanikiwa tu kuingia hata kwenye category. Sio kitu kidogo bro, ni kitu kikubwa. Kwa sababu nakumbuka kipindi tumeenda kwenye tulikuwa tuna kikao kabla ya tuzo siku moja nyuma. Tulikuwa tuna kikao pale na BASATA. Wakasema kwamba katika nyimbo 116 sio 156 zimeingia nyimbo 16. Sasa kama nyimbo 156 zimeingia 16 afu na yangu ipo, nafikiri ni kitu kidogo hicho, kitu kikubwa sana. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo.
miongoni mwa watu waliokupongeza kwa kuwa msanii hapo Twanga Pepeta. Ni pongezi za nani ambazo ukizifikiria unatamani hata zingekuwa picha ungezibandika ukutani?
Pongezi ni za watu wengi sana, zipo pongezi za watu wengi mno, wengi ambao siwezi nikawataja, ila ni nyingi tu.
Na hivi turudi nyuma kidogo, wewe ulijigunduaje kama una kipaji cha muziki kule utotoni kabisa?
Mimi nakumbuka toka niko Mbeya. Mimi kwanza nilikuwaga hata familia yangu ilikuwa najua, yani kukiwa labda kwa jirani kuna sherehe, mimi nilikuwa na mwanangu mmoja anaitwa Richard. Tulikuwa tunaenda tunacheza sana muziki, tunachukua
Hiyo miaka gani hiyo? Miaka gani hiyo?
nadhani kitambo toka 2005 sijui huko. Simenielewa. Tunacheza muziki, tulikuwa tuna mtindo ukalili nyimbo za watu. Pale tunaomba maiki, wanaweka nyimbo ya msanii yoyote tu mkubwa. Tunaimba tunafuatisha pale. Kwa ndo kipaji changu kilianzia huko. Nikaja nikaanza kuandika nyimbo zangu. Mara nimeingia studio nikaanza kurekodi. Sasa nakumbuka kuna 2009 nadhani ilikuwa. Mimi niliukamata mji wa Mbeya. Yaani mimi nilikuwa naitwa Diamond wa Mbeya. 2009. Wanaitwa Diamond wa Mbeya kwa sababu nilikamata jiji. Mimi ndo nilikuwa mwanamuziki mkubwa. Nikiitwa sehemu yoyote mimi najaza ukumbi. Sasa nikaona hii haitoshi, nitaishia huku huku Mbeya. Ngoja niende kwenye kitovu cha muziki Dar es Salaam. Ndio naona mpaka leo nimefika hapa kwa sababu nimetoka mbali nyuma.
Wale ambao wakati unaingia kwenye sanaa walikukatisha tamaa, leo hii unawaambiaje?
Kwanza naona wanaona aibu. Mimi sina cha kuambia, ila niseme tu kwamba watakuwa wanazidi kuona jinsi Mwenyezi Mungu anavyonitendea makubwa. Kwa wao ndo watabaki na aibu watakapoonana na mimi, kwa sababu walinikatisha tamaa.
Hiki kibao chako kipya ambacho kinaitwa hiki kibao kipya ambacho kinaitwa Shobo, ambacho kinafanya vizuri hivi sasa, baada ya hiki tutarajie nini?
Mimi nadhani tu kwamba waendelee kutulia. Kuna nyimbo kubwa zaidi inakuja. Yaani unasema ni kubwa zaidi ya Shobo. Hiyo nyimbo kubwa zaidi ya Shobo. Alafu pia hii labda ni wadokeze tu kidogo. Hii nyimbo nimewagusa sana wanawake. Yaani wanawake mimi nahisi ni watu ambao wanateseka sana kwenye mapenzi. Yaani sisi wanaume yani ndo tumekuwa konki sana kuwatesa dada zetu kwenye mapenzi. Kwa hiyo nadhani inawagusa sana wanawake.
Unaweza kutuelezea kesho kutwa yako kwenye sanaa, yani tumtarajie Piano yupi?
Mimi nadhani nikielezea, mimi nadhani hilo tumwachie Mwenyezi Mungu, ila nina malengo ya kuja kuwa mtu mkubwa sana, mtu mwingine yani tofauti kabisa, mtu mkubwa zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tu atupe uhai.
Pale Twanga una kaka na dada, una makaka na madada. Nani ni mchango mkubwa zaidi? Wote wanakusaidia, lakini kuna yule ambaye linapotokea la karibu zaidi unamfuata kisanaa,
Sana. Mimi nadhani wote. Wote.
yule wa zaidi kabisa.
Yani wote ni zaidi.
Kuna yule wa karibu kabisa, kitokea kidogo, bwana hapa mbona kama niko flat, hiyo meja hiyo.
Sasa hapo waga namfuata sana Faza Choki, rais wa bendi Charles Baba au J4 wanawafuata sana bwana. Hata nikiimba vibaya ndo naambia bwana leo umezingua.
Lakini wakati unaingia Twanga ulikuwa unapenda zaidi kuimba kama nani?
Mimi nimeingia Twanga naimba mimi kama mimi bro, kwa sababu mimi nimechukuliwa mkubwa na naye uje ufanye kazi Twanga. Na maana kuna watu mimi nakumbuka mimi nimeingia Twanga kuna watu hawapo pale. Mimi pale nimemkuta Alichoki, Kalala Junior, Haji Makuke na Dada Ruiza. Ndio nimewakuta pale. Mwisho wa siku Choki akaja kaondoka, tukabaki watano nadhani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naimba kipande cha mtu yoyote ambaye hayupo pale, mimi napita nacho.
Mpaka sasa hakuna bendi yoyote ambayo ishaanza kukutongoza tongoza kutaka uhame uende kwao?
Nyingi sana, nyingi sana.
Kama.
Kuzitaja siwezi, ila bendi nyingi sana zimenifuata na zingine zinanifuata. Na nakumbuka juzi tulikuwa kwenye msiba wa Kaposho pale kanisani kwa Masanja. Kuna mimi siwajui, kuna watu tu wakanifuata, bana, tuna namba yako tutakupigia, tunataka tukuibe Twanga. Sasa jamani, mimi Twanga nipo muda mrefu juu toka 2017.
Sasa kwani nawe uondoke, yani umekuwa kisiki?
Siwezi nikaondoka. Mimi kwanza nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mwanamuziki ambaye sipendagi yani kurukaruka.
Sasa unabadilisha upepo.
Hamna. Unajua kitu kimoja nikwambie, unapotoka sehemu ambayo ulikuwepo, ambayo tayari ulikuwa umeshajitengenezea nafasi fulani, unaenda sehemu nyingine unaenda kuanza upya. Sijui unajulikana ile. Yaani kule unaenda kuanza upya. Sio kwamba unaenda kuanza pale pale ulipoishia wewe. Kule tena unaenda kukutana na watu wapya tofauti kabisa. Kwa hiyo ni bora ubaki pale ulipoanza, ujenge pale. Ya, hivyo.
Neno la mwisho ambalo unaweza kugeukia kamera ukamwambia mshabiki au mwanamuziki yoyote.
Mimi nadhani mimi sina cha kuambia na muziki wenzangu, ila mashabiki, mimi naomba tuendelee kunisupport. Vitu vizuri vingi sana vinakuja, hivyo support yao ndio muhimu, kwa sababu wanaponisupport wao wananipa nguvu mimi ya kuendelea kufanya na kazi zangu binafsi. Mimi unajua nakwambia mwanamuziki sio tu ujue kuimba staili moja. Yaani nazungumzia kwa sababu eti mimi naimba dance ndo taimba tu rumba rumba, mimi naimba bongo flavor, singeli, yani aina zote za muziki, na mwanamuziki ndo anatakiwa awe hivyo. Kwa sababu mwisho wa siku leo naimba dance, nitahitajika kwenye singeli kule nitashindwa kuimba eti kwa sababu sijui. Kwa hiyo na kazi zangu ambazo zipo YouTube, na YouTube natumia jina la Piano TZ, Piano ya double N. Piano TZ, ukiingia pale YouTube, ukiingia kwenye account yangu lazima utakuta kazi zangu zote zipo pale.
Asante.
Nashukuru sana.